Haleluya. Hii naomba uikamate vizuri. Tusome mstari wa 10 kwa dakika 2 hapa. Tusome mstari wa 10 hapo tuendelee mbele kidogo. Nasema ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe. Haleluya. Ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe. Unisamehe hapa niseme hivi. Naomba niseme hivi. Ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, maana yake ni kusema hivi, Mungu alivyomwadhimisha Kristo, aliamua kuchukua uhitaji wowote wa mwanadamu, wa rohoni na wa mwilini, wote akachukua mahitaji yake yote ambayo mwanadamu atakuja kuyahitaji, akayachukua yote, akayafunga pamoja, akayatia ndani ya jina la Yesu, kwamba if you open through the name of Jesus you will get your everything there. Hallelujah. Kama ukilitumia jina la Yesu, kila kitu chako kimewekwa pale. Wanasema ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, manake ili kwa jina la Yesu tuombe. Kila mtu ataomba kwa jina la Yesu, na ndiye muombezi mkuu. Unisamehe, ndio, hakuna muombezi mwingine yeyote, kwa jina la Yesu tu tumepewa tuombe kwa jina hilo, na sio jina jingine, sio Maria, sio Paulo, sio Petro, sio nani mwingine. Ili kumfikia Mungu Baba, anasema hivi, ni kwa jina la Yesu tu. Na alimwadhimisha akamkirimia jina lipitalo kila jina, ili kwamba kwa jina la Yesu kila goti lipigwe. Oh! Haleluya! Mfalme Yesu anachomoka hapa na ufalme baada ya kuonekana kama amepotea. Nafikiri Yesu alipozikwa, unadhani shetani alijua sasa kwamba kuna hatua nyingine ya mbele? Shetani alijua yamemaliza, alijua imeisha. Jua sasa alikubali mwenyewe ateswe, afanywe, amepotea mazima. Ghafla anashangaa mwanaume anatokea, anamwambia nimekuja kuchukua funguo. Bwana Yesu ulishakufa. Ndio, ile ilikuwa njia ya kuja hapa. Yote Yesu asifiwe. Mwanaume anapoibuka hivi kutoka kaburini, sio tena yule aliyejulikana, sio yule wa kutembea kwa miguu na kutaka punda. Yesu asifiwe. Oh, ni wa kuonekana tu ghafla, anatokea tu ghafla, maana tayari ametoka kwenye hali, ameingia kwenye hali ya utukufu, ni mfalme tayari. Haleluya sana. Hapo ulipompigia Yesu makofi, anastahili Bwana. Haleluya sana. Bwana Yesu asifiwe.